Wanazozana kuhusu mpango wa mwekezaji kuanzisha eneo la kuchimba machimbo na kutaja uwekezaji huo kama hatari kwa afya ya familia na mifugo yao. Wakulima hao kutoka kijiji cha Rare wameapa kutafuta suluhu ya kisheria ili kuzuia tasnia hiyo ya mamilioni na uwekezaji na wa India, wakibaini kuwa vijiji vya karibu vilivuka vikipitia mateso mengi kutokana na machimbo mengine. Walitaja shughuli za uchimbaji mawe katika eneo hilo kuwa ni tishio kubwa lililoleta maafa kwa jamii, huku makumi ya watu wakiwa tayari wanateseka kutokana na kuongezeka kwa vumbi na milipuko ya mabomu. Kulingana na Simon Njoroge, kiongozi wa jamii hiyo, wenyeji walipinga hatua mpya ya kuanzisha shughuli za uchimbaji mawe karibu na makazi yao kutokana na shughuli za hapo awali ambazo zimewasababishia maumivu na magonjwa.
Watu wetu wameathirika kwa upande ya magonjwa sababu ya vumbi, mifugo sababu hii vumbi ya hii mawe ikitanda kwa nyasi, mifugo ikikufa, ikikula inakufa.
They come here, they don't disclose themselves. They leave us open pits that fill up with water. They do dumping on our roads. They do dumping on private land. They've done bad dumping on our secondary school land. Apparently, our primary school land has been grabbed by an investor. During the rainy season, waters run from Mount Longonot way down as the raging floods get to Lake Magadi. They had blocked a distance of around 500 meters. Water started building, going backward. And in the evening, hell broke loose because the water broke, passed through our homes, our farms, and even some people didn't get to their homes.
We had done a search, and we had also gone to the relevant offices like the county government office to inquire if it is possible to change user for the land, and we were given a go-ahead. We also went to the NEMA, we were given a go-ahead. After that, we went ahead and bought the land. Then we came here on the ground to start operations, but the community here has a problem with quarrying.